Now Jericho was strictly shut up because of the children of Israel. None went out, none came in. And the Lord said unto Joshua, See, I have given into thine hand Jericho, and the king thereof, and the mighty men of valor. And you shall compass the city, all you men of war, and go round about the city once. This shall you do 6 days. And the seven priests shall bear before the ark seven trumpets of rams horns. And the seventh day you shall compass the city seven times, and the priest shall blow with the trumpets. Baba, ni asante ni kwa sababu ya neno lako. Asante Mfalme kwa sababu ya uwepo wako. Pokea sifa na kwa jina la Yesu Kristo umeweza kuomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema kwamba tunataka kuzungumzia kuhusu ukuta ambazo hujengwa mbele zetu kwa kutuzuia. Haleluya. Ukuta ni system ambayo huchipuka mbele zetu kukatiza safari zetu kufika katika hatima zetu. Haleluya. Ukuta ni system or pattern ambao hutumika kutuzuia kutofika katika hatima zetu. Haleluya. Ukuta ni hali ambapo haiwezi kukuvamia kukupiga vita, bali unakungojea wewe unakuja. Haijalishi vile ambapo umeanza, huenda mwanzo wako uende kawa ni zuri, umeanza vizuri, lakini inakungojea katika njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Huenda wakati ambapo ulianza safari ya maisha mambo ikawa mazuri, mambo ikawa ni vyema, ukawa mshindi, kila kitu ambacho unafanya yanakuwa ni shwari, unapata kufanikiwa, lakini mbele zako kuna ukuta ambao hujengeka, na ile ukuta uinuka wakati ambao umefika katika kiwango fulani. Haleluya. Maandiko imezungumzia kuhusu Yoshua na wana wa Israeli, na andiko inasema kwamba Yoshua wakawa katika njiani. Ni hawa ni wana wa Israeli ambao wamekuwa pamoja na Mungu, ni taifa ambao limeitanishwa na Mungu, ni watu ambao wamekombolewa na Mungu, amewatia nguvu. Mungu amekuwa upande wao katika vita zote ambao wamepigana katika njiani, tangia kutoka kwao Misri, wakiwa katika njiani jangwani, Mungu amekuwa pamoja nao akiwatendea miujiza yote, mataifa wakipata kuyashuhudia. Wamepigana na mataifa wakayashinda, wakawa na ushindi mkubwa katika maisha yao ambao wao wenyewe wanaweza kuyashuhudia, wakila katika hata maana wasiojua mahali ilikotoka. Lakini hayo yote wakuwa wameyafanya yote, bali Jericho ilikuwa inawatazama katika hayo yote. Haleluya. Haijalishi ile mambo yote ambayo Mungu ametenda katika maisha yao, haijalishi yale vita ambayo wamepiga wakapata kuyashinda, bali Jericho ilikuwa inawangojea. Haleluya. Jericho haitakuja kukupiga vita, bali itasimama kukungojea wewe ukapate kukuja. Haleluya. Sasa andiko inasema kwamba njiani hao wakakuja, Mungu akiwapigania, Mungu akiwa upande wao kupitia Musa. Musa akakuja akaondoka, Mungu akamwita Yoshua. Mungu mwenyewe akazungumza na Yoshua akimwambia kwamba wewe hakuna mwanadamu awaye yote atakayesimama mbele zako. Haleluya. Ni kumaanisha kwamba amempatia mamlaka yote na nguvu yote ya kupata kumiliki na kutawala na kuongoza wana wa Israeli kufika katika hatima zao. Haleluya. Na licha ya mambo haya yote Mungu akiwazungumzia, Yeriko ilikuwa inashuhudia ikawatazama. Haleluya. Yeriko itakutazama vile ambao unaanza biashara zako, vile ambao unatawili katika maisha yako, vile unavyoishi katika amani, katika ile hali ambayo ni ya kifahari ndani ya maisha yako.
Lakini Yeriko itasimama ikakungojea. Haleluya. Maana uko katika safari, katika ulimwengu uno ni safari ambayo tunaelekea katika hatima zetu. Hatujafika bado, bali bado tunaendelea. Haleluya. Mpaka wakati ambao tutakaofika katika hatima yetu ambao Mungu ametuwekezea. Andiko inasema kwamba wana wa Israeli wakafika katika mto wa Yordani, wakawa wakasimama mahali pale. Mungu akajitokeza kupitia kuhani wa Mungu. Mungu akapata kugawanyisha ile bahari ya Yordani ikapata kugawanyika, wana wa Israeli wakapata kupita. Na walipopita, maandiko inasema, ukisoma katika Joshua 5 mstari wa kwanza, maandiko inasema kwamba wafalme wa Moabu na wafalme wa Kanani waliposikia yale mambo makuu ambayo Mungu amewatendea na jinsi Mungu amepata kugawanyisha ule mto wa Yordani, wana wa Israeli wakapata kufika. Maandiko yanasema kwamba mioyo zao, kwa yale mambo ambayo ile ushuhuda ambao walipata kusikia tu, sio wao kuwapigana nao, bali tu ushuhuda ambao walipata kusikia jinsi Mungu wao amepata kuwatendea, vile ambao amepata kugawanyisha ile mto wa Yordani wakapata kupita. Maandiko yanasema kwamba wale mioyo zao wakapata kuishiwa na nguvu, wakakosa hata na nguvu ndani yao ya kupata kuwastahimili. Haleluya. Waliposikia tu ile ushuhuda, yale mambo ambayo Mungu amepata kuwatendea, lakini Yeriko ilisimama kiwango jia. Haleluya. Licha ya yale mambo yote ambayo Mungu amewatendea, Yeriko imesimama ikawangojea. Wacha nikwambie kwamba Yeriko hauwezi ukabypass Yeriko, bali ukapitia katika ule mji. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Yeriko ilikuwa ni mji wa biashara. Yeriko ilikuwa ni mji ambao ni wa kifahari, mji ambao ilikuwa ni mambo yote ya kutajiri ulikuwa unapatikana katika mji wa Yeriko. Bwana Yesu asifiwe. Na andiko inasema kwamba Yeriko alikuwa na mtawala ambao alikuwa anatawala katika Yeriko. Na yule mtawala ambaye alikuwa pale Yeriko aliposikia kwamba wana wa Israeli wanakuja, akapata kuna system ya kupata kuwazuia. Haleluya. Maana alijua kwamba hawa watu wanakuja. Na tazama, maandiko yanasema kwamba na hawa wana wa Israeli walipofika katika ile maeneo wakielekea katika Yeriko, Mungu akajitokea, akatuma mwanajeshi ambaye alikuwa malaika wake ambaye alikuwa anaongoza jeshi la Mungu, akasimama mbele yake Yoshua. Na kabla ule jeshi kusimama, Mungu akazungumza na Yoshua, akamwambia Yoshua, kabla mkapate kukabiliana na Yeriko, jambo la kwanza, kila mwanamume katikati yenu mpaka apate kutahiri. Haleluya. Maana hauwezi ukaconfront Yeriko vile ulivyo. Maana Yeriko huwezi kupigana na Yeriko na nguvu zako. Haleluya. Yeriko haihitaji nguvu zako, haihitaji anointing ambayo uko nayo. Maana ukikabili na anointing ambayo uko nayo utaweka chini. Haleluya. Yeriko inahitaji utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenyewe ndio anahitaji kupigana na Yeriko, sio wewe. Haleluya. Jericho is a principality ambao uweze ukapigana nao. Ukisoma katika andiko Mungu andiko inasema kwamba na Yesu ametupatia uwezo na mamlaka ya kupata kupigana na kila roho chafu, not the spirituality. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yeriko ilikuwa ni principality ambayo ilisimama. Ukisoma katika kitabu cha Danieli unapata kwamba hilo ndio nguvu ambayo ilipata kukamata majibu ya Danieli isipate kumfikia. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya Danieli kukua kwamba ako na hekima zote, Mungu amepatia uwezo ya kupata kutafsiri hata ndoto, lakini ile anga ilikuwa na uwezo ya kukamata jawabu ya maombi yake isipate kumfikia. Haleluya. Sasa andiko inasema kwamba Yoshua akikaribia Yeriko, Mungu akajitokeza akamwambia kwamba kila mtu ambaye ni wa kiume mpaka apate kutahiri. Haleluya. Maana wao ndio watapata kupigana, au ndio jeshi ambao linaenda kupigana, na lazima kila mmoja apate kutahiri. Hauwezi ukakabiliana na Yeriko pasipo kuokoka. Haleluya. Maana katika kutahiri unakuwa unahesabika kwa pamoja katika jeshi la Mungu. Haleluya. Lazima ukapate kuunganika na jeshi la Mungu. Alignment with the covenant of the cross, the blood of Jesus katika maisha yako. Haleluya. Sasa andiko inasema kwamba baada ya haya yote, baada ya sasa Yoshua kupata kutahiri, na maandiko yanasema kwamba Yoshua aliposikia hiyo sauti, neno la Mungu, akaliwekea manane, akachukua jiwe akalitengeneza, akapata kutahiri kila mtu kupitia jiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akitumia jiwe, sio kisu ya kawaida, bali alitumia jiwe. Na baada ya kuitumia, maandiko yanasema kwamba wakakaa pale mpaka wakapona, na walipopona ndio ule malaika wa jeshi akapata kujitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha kwamba sasa Mungu ako tayari kupigana vita zake, maana vita sio zetu bali ni za Mungu. Kuna anga yote, kuna anga ingine ambayo inakuhitaji wewe mwenyewe, na kuna anga ambayo inahitaji Mungu mwenyewe akapata kupigana vita zake. Haleluya. Kuna ile ambayo utapigana na mapepo utaweka chini, maana uko na mamlaka juu ya mapepo yote. Haleluya. Lakini una mamlaka juu ya principality, inahitaji Mungu. Haleluya. Ndiposa maandiko yanasema kwamba na yule principality akajitokeza akitaka mwili wake Musa. Haleluya. Na akipigana anataka mwili wa Musa, na Mungu akamtuma malaika ambaye malaika wa vita, na yule malaika wa vita hakuwa na uwezo wa kukabiliana nayo, akamwambia kwamba na Bwana anakukemea. Haleluya. Maana anga ambayo una operate ina shida yangu, na ingawa mimi ni mwanajeshi ambaye naongoza katika jeshi la mbingu, lakini siwezi kukabiliana nawe na kuambia kwamba Bwana anakukemea, maana Bwana ndiye ako na uwezo juu yako. Haleluya. Sasa andiko linasema kwamba kuna anga ambayo huwezi kukabiliana nayo. Haleluya. Kuna vita ambayo huwezi kupigana nazo. Kuna vita ambayo inahitaji Mungu, na ili Mungu apate kupigana hizo vita, you have to align yourself with the blood of Jesus. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Yoshua, malaika wa Mungu akajitokeza kwake, akamwambia kwamba ako upande wao. Na maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Joshua verse 6, Mungu akajitokeza akizungumza na Yoshua mwenyewe. Haleluya. Anamwambia kwamba Yeriko na ufalme wake wote na majeshi wake wote nimeweka mikononi mwako. Haleluya. Hata ingawa amewekwa katika mikononi mwake, lakini ana uwezo wa kupigana nao. Haleluya. Wako katika mikononi mwako. Wacha nikwambie kwamba kila vita ambao Mungu unapigana nazo, Mungu ameziweka katika mikononi mwako, lakini lazima ukapate kumruhusu apate kuyapigana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andiko inasema kwamba Yeriko walipata kujenga ukuta, na ule ukuta ilikuwa ni kwamba kuwazuia wana wa Israeli wasipate kuifika katika nchi ya Kanani. Haleluya. Nchi ya Kanani ilikuwa ni hatima yao, hatima ya safari zao. Vile wewe uko na hatima zako katika maisha yako, kuna mikakati ambayo umeweka katika maisha yako kwamba unatazamia mtazamo wako ambao unataka maisha yako ipate kufika, ambao unataka familia yako ipate kukua katika maisha ya usoni. Kuna vile ambao unataka biashara zako zipate kukua, kuna vile ambao unataka hata elimu yako upate kufikia, lakini Yeriko inasimama mbele zako inakungojea. Haleluya. Unahitaji Mungu katika kila hali ambayo unafanya katika maisha yako, ndipo utakapofika katika hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Yoshua licha kwamba amekuwa pamoja na Mungu, amekuwa trained, amepigana vita, amepiga falme ameziweka chini, amepiga mataifa ameweka chini, lakini sasa Yeriko ukuta umekuwa mbele zao. Na ukuta ilikuwa kwamba ipigane naye, lakini ilikuwa kwamba ikapate kumzuia asipate kuendelea. Haleluya. Unaona maisha yako umefanikiwa katika kila kitu, lakini umefika wakati ambapo sasa ukachanganyikiwa, uona maana hakuna mbele wala hakuna nyuma, maana umepata umesimama mahali ambapo umesimama, hakuna kuendelea, maana ukuta umepata kuinuliwa mbele zako. Haleluya. Watoto wameanza vizuri, wamefika kiwango sasa, wamefika kiwango ambapo sasa wamesimama, hakuna kuendelea mbele, hakuna kuendelea nyuma. Wako sasa mahali ambapo wamesimama, wamesimama. Umekosa kuelewa ni nini ambapo umeendelea. Haleluya. Unatafuta ni nani ambaye amekuroka, maana ukuta umepata kuinuliwa. Haleluya. Biashara umeanza vizuri, umekuwa imenawiri, imeendelea vizuri, lakini imefika wakati sasa imesimama, kila kitu imesimama, hakuna hata wateja, maana ukuta imepata kuinuliwa. Huduma ambao upata kuendelea vizuri, umekuwa umeomba anga ukikamata na kamatika, lakini imefika sasa wakati ambao hata ukijaribu kukamata anga inakataa kukamatika. Haleluya. Maana ukuta umepata kusimama. Haleluya. Na andiko na kwamba inasema kwamba Mungu akamtokeza Yoshua akimwambia kwamba kuna sign ambao unahitaji kuweka na ukuta uno chini. Haleluya. Ingawa uko na nguvu, uko na akili, uko na maarifa zote ambao umepigana mpaka ukawa na maarifa yote ya kupigana kila style yote ya kuweka maadui chini, lakini ukuta uweze kupigana nayo. Iko beyond your understanding. Haleluya. Wajua kwamba kuna wakati mwingine, wacha nikwambie jambo moja. Shetani ako so very strategic. Haleluya.
Anajua jinsi ya kuweka mikakati zake. Kuomba kwako haimtishi. Haleluya. Vile ambao unaimba haimtishi. Haleluya. Vile ambao unafanya kazi ya Mungu haimtishi. Maana yeye anajua vile anaweza kukamata, anajua mna mali ambayo akikamata unakamatika. Haleluya. Anajua vile anaweza kukuweka chini. Anajua vile ambaye anaweza kutupa kiburi ndani yako, nipate kuchukua nikuweke chini. Haleluya. Anajua vile ambaye anaweza kupenya ndani ya roho yako na aweke jambo ndani ya moyo wako, na akishaiweka jambo ndani ya moyo wako itapata kunajisi ile utakatifu ambao hukuwa nao na Mungu. Haleluya. Atakufanya ufanye jambo pasipo wewe kutaka. Haleluya. Maana anajua kuseteja jinsi zake ya kukamata maisha yako na kukuweka chini. Haleluya. Ile kitu ambayo unahitaji wewe ni ku maintain the priesthood, utakatifu wako na Mungu. Kupaa kwa pahali pasiri pa Jehova Mungu. Hapo tu ndio mahali ambao unapata nguvu. Ndiposa Daudi akajua, akasema kwamba he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Na akasema kwamba he is my refuge, my fortress, and in him is my God, in him I shall trust. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye tu peke yake ndio kwake ndio unaweza tumainia, sio kwa mwanadamu awaye yote, bali kwa Jehova Mungu. Maana yeye tu, huyu ni tu yule mtu ambaye ameamua kwamba nitapata kuishi katika mahali pake pasiri, na mahali pake pasiri ni mahali ambapo pana accommodation ya watu wawili, wewe tu pamoja na Mungu, wawili tu, hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na andiko inasema kwamba Mungu akimzungumzia Joshua anamwambia kwamba jeshi mfalme wa Yeriko nimeweka katika mikononi mwako, wanajeshi wake wote hodari wako katika mikononi mwako. Na anamwambia kwamba ile jambo ambalo utapata ufanya ni kuchukua wakuhani, ndio utawata kuwapanga wapate kupigana uno vita. Maana when the ark win, hata wewe umeshinda. Wakati ambao sanduku la agano limeshinda, wewe unapata kuwa mshindi. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba the strategy ilikuwa kwamba wana wa kuhani wakapata kuzunguka mji wa Yeriko, wakizunguka ile ukuta, na wanajeshi pia wakifuata wakizunguka ukuta bila hata mmoja kuweka sauti yake. Haleluya. Maana vita sio ya mwanadamu, bali vita ya Mungu. Ni vita imeinuka katika kiwango kingine ya kiroho. Haleluya. Kuna hali nyingine ambayo ukiona katika maisha yako ni hali ambayo imepata kuinuliwa katika hali ya anga ya kiroho. Inahitaji hata wewe upate kutransit in the world of the spirit. Haleluya. Unahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko inasema kwamba na Yoshua akapata kuweka wakuhani, akawaita umtamaki, akawaambia vile Mungu amepata kuwazungumzia, akiwaambia kwamba watapata kuzunguka ukuta wa Yeriko mara sita, mara moja mara sita. Do you know mara moja mara sita is the number of man? Haleluya. Ni namba mwanadamu. Kwamba jambo la kwanza una deal na utu wa mwanadamu. Haleluya. Shetani anajua kwamba ili akitaka kuangusha mwanadamu anamrudisha katika utu wa mwanadamu. Haleluya. Utu wa kiasili wa mwanadamu. Mwanadamu ni mtu ambaye ametolewa katika udongo. Haleluya. Ametengenezwa kwa udongo katika vitu vya ulimwengu. Na adui anasema kwamba ili akitaka kukamata maisha yako, anarejesha akili yako na ufahamu wako katika vitu vya ulimwengu huno. Haleluya. Na anajua kwamba akisharejesha akili yako katika vitu vya ulimwengu huno, na sasa anakuwekea tamaa za hizo vitu ambazo ziko katika uno ulimwengu. Na akisharudisha weka tamaa za vitu vya ulimwengu katika akili yako, amekamata maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mara atakukamata kwa kiasi kwamba hata kuruhusu sasa kuenda kutransit in the world of the spirit. Haleluya. Mwanadamu anafanya kazi katika utatu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua kwamba ukiinuka katika ulimwengu wa rohoni utamshinda. Na anajua kwamba akitaka kukushinda lazima anakuweka chini katika ulimwengu wa kawaida. Haleluya. Mahali ambapo sasa anakuonyesha mambo ya kawaida, vile mambo za vitu za kawaida zinavyoendelea, mambo za kawaida vile mipango zako za kawaida zinavyoendelea na vile zinatakazika. Na sasa akishakurudisha mahali pale, anaweka akili yako katika hayo mambo na kuiweka inapata kukuwa na ile shughuli nyingi za mambo ya kawaida ambayo unakosa hata nafasi ya kupata kuitisha anga ya mbingu. Sasa ukikosa kuitisha anga ya mbingu, sasa hapo ndio mahali sasa anaanza kukupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Anakukamata.
Na kisha kukamata, hauna uwezo tena ya kupata kuinuka tena. Hautapata kuomba na upate kupenya. Hautapata kufanya kazi ya Mungu na upate kupata kupisho. Maana sasa amepata kuinua ukuta ambao uko mbele zao. Bwana Yesu asifiwe. Huo ukuta hauwezi ukapata kuweka chini. Maana ili ukapate kuweka chini, lazima ukapate kurudi katika madhabahu ya maombi. Mahali ambapo sasa utapata kupata nguvu mpya. Mahali ambapo sasa utapata kutakasika tena upya. Mahali ambapo sasa utapata kujiachilia tena kwa Mungu tena upya. Ndio sasa uanze tena safari katika ulimwengu wa rohoni. Haleluya. Sasa ndipo maandiko yanasema kwamba na Mungu akamwambia Yoshua kwamba lazima jambo la kwanza apate kuwatahiri wana wa Israeli. Na kuwatahiri kwamba wanapata kutakasika kwa Mungu. Wanapata kuwa chombo ambao kinatumika na Mungu. Haleluya. Sasa sio Mungu sio wao kutumia Mungu, bali sasa ni Mungu sasa kuwatumia. Haleluya. Wajua kwamba kuna sehemu mbili katika una Ukristo. Kuna kumtumia Mungu na kuna kumtumia Mungu kuutumia. Haleluya. Kukuwa silaha katika mikononi mwa Mungu na kuweka Mungu kuwa silaha katika mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mawili. Wajua kwamba nikiweka Mungu kuwa silaha katika mikononi mwangu, kuna wakati ambao hufika mimi nachoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikichoka siwezi kumtumia. Na kuna wakati ambao Mungu ni mimi nikiwa silaha katika mikononi mwa Mungu, Mungu atanitumia kuwaponja mataifa. Haleluya. Na Mungu achoki wala. Haleluya. Wala azimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kumaanisha kwamba katika maisha yangu nitaishi katika ushindi. Nitatembea katika ushindi. Na andiko inasema kwamba Yoshua baada ya Mungu kumwambia kwamba ameweka ufalme wa Yeriko na wanajeshi wake wote katika mikono mwake, hakuinuka na kiburi ndani yake. Haleluya. Maana Yoshua alikuwa ameshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wajua kwamba ukitaka kutumika na Mungu, lazima jambo la kwanza utu wako wa kawaida lazima ipate kukufa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikukanyaga na usikie kwamba umekanyagika, jua kwamba bado uko hai. Haleluya. Bado hauko mbali na kutumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikutusi na usikie kwamba umechungu ndani yako, umesikia uchungu ndani yako, jua kwamba bado uko na safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikupiga slap, Yesu akasema jambo moja lingine ya rahisi sana. Anasema kwamba na mtu akipiga upande huu, geuza upande huu na upande wa pili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kana kwamba nikipiga mtumishi wa Mungu upande huu anipatie upande huu. Hapana. Ni kumaanisha kwamba mtu akikupiga ndio ukose kusikia ile uchungu ndani yako. Ni kumaanisha kwamba sasa uko katika hali ya kutumika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa andiko inasema kwamba Mungu akishamzungumzia Yoshua, Yoshua akapanga jeshi. Na baada ya kupanga jeshi akaamrisha vile ambao watafanya. Na andiko inasema kwamba wale pia kwa sababu walikuwa wameshaunganika, hakuna hata mmoja alikuwa kaidi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa kaidi ndani yao. Maana kila mmoja alipata kuunganika na jeshi la Mungu. Wote wakawa kitu kimoja, wakijua kwamba katika ndani ya kazi ya Mungu hakuna competition. Haleluya. Jambo la kwanza, katika kazi ya Mungu hakuna competition. Hatupingani. Haleluya. Maana kazi sio yetu bali ni ya Mungu. Haleluya. Anayepiga vita sio yetu, sio sisi bali ni Mungu. Haleluya. Sasa ili kiburi isipate kuinuka ndani yetu, mpaka tukapate kuunganika katika umoja, tukapate kushinda katika umoja. Haleluya. Ndiposa Yesu akasema jambo moja, na mwili wangu ninaujenga juu ya mwamba, kanisa langu nalijenga juu ya mwamba, na malango ya kuzimu hayataiweza. Haleluya. Maana ni kanisa ambalo limejengwa katika umoja na katika mwili mmoja. Ina operate katika umoja ambapo hakuna ukaidi ndani yake. Haleluya. Hakuna hata mmoja ambaye anasema kwamba mimi naweza, mimi ni bora kuliko uno mwingine. Maana sisi wote tuko sawa, na ile nguvu ambayo tunatumia ni ya mwenyewe. Ni neema tu ambayo ametukirimia, na tunapata kupindana katika ile neema ambayo tumeachiliwa. Maana ile neema inakuwa juu zaidi kulingana na vile ambao ninakaa katika mahali pa siri pa Jehova Mungu mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata kwamba na yule ambaye anatumika katika neema ndogo, yeye pia ni sawa pamoja na yule ambaye anatumika katika neema kubwa. Maana yule ambaye amekirimia hiyo neema ni Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Andiko inasema kwamba Yoshua alikuwa ndio mkubwa katika ile jeshi. Ndiye alikuwa akiongoza lile jeshi, akiwazungumzia amri zote alikuwa anapata kutoka kwa Mungu. Lakini wote pamoja na yule ambaye alikuwa mdhaifu zaidi, wote walikuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba Vita ikatokea. Maandiko yanasema kwamba akawaagiza wale watumishi wa Mungu ambao walimejenga wakuhani, wakabeba ile sanduku la agano, wakaizunguka ule mji wa Yeriko. Wanajeshi pia wakiwa pamoja nao, wakizunguka mara sita siku moja moja, na mara saba wakizunguka siku saba, mara saba kwa siku ya saba. Na maandiko yanasema kwamba walipopiga ile tarumbete, Bwana Yesu asifiwe, walipopiga ile tarumbete, ukuta wa Yeriko ukapata kubomoka chini. Haleluya. Sasa niambie, ni nani ambaye alikuwa juu ya mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Katika wale wote ni nani ambaye anaweza kujivunia ama kujipiga kifua kwamba mimi nimepata kukua mkubwa katika hao? Haleluya. Ni nani ambaye anaweza sema kwamba mimi nimekuwa zaidi ya karibu na Mungu kuliko mwingine? Bali wote walikuwa sawa, wote wamepata kutembea katika lile maagizo ya Mungu, vile Mungu amepata kuagiza kwamba wakapata kuzunguka ile ukuta siku ya kwanza mara moja mpaka siku ya sita, na siku ya saba wakazunguka mara saba, na siku ya baada ya siku ya saba mara saba, na mara ya saba maandiko yanasema kwamba baada ya kusikia ile tarumbeta, sauti ya tarumbeta, wakapate kupiga sauti kubwa. Haleluya. Ni kumaanisha kwamba ushindi umekuwa wao. Haleluya. Ni kumaanisha kwamba sasa ile jeshi lote la Jericho limewekwa katika mikononi mwao. Ni kumaanisha kwamba sasa wako na uwezo wa kukabiliana na kila jeshi kwa nguvu ambao wamepata kupewa, ambapo kila mmoja ambaye alikuwa katika ile jeshi alipata kuua mtu. Haleluya. Kila jeshi ambaye alikuwa pale, hata yule ambaye alikuwa mdhaifu zaidi alipata kuangamiza mtu. Haleluya. Wacha nikwambie kwamba upate, wacha kujidharau. Ile kitu ambayo unapata kushtaka ni kupata kuunganika katika jeshi la Mungu. Pata kukuwa na utiifu ndani yako, pata kutenda neno la Mungu, tembea neno la Mungu, hata neno la Mungu likapata kuwa taa na mwanga katika maisha yako. Haleluya. Wacha neno la Mungu ambayo kutazama waone neno la Mungu ndani yako. Ishi maisha matakatifu, baada ya kujenga madhabahu ya maombi katika maisha yako. Maana kwa hilo ndio utapata kuyatisha ile nguvu zote na uwezo wote ambao utakaoinuka mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba hakuna jambo lolote ambao wana wa Israeli walipata kutenda ili kuweka ukuta chini, bali kutii neno la Mungu, baada kutii kila agizo ambalo linatoka katika kinywa cha Jehova Mungu, ukabali kuitekeleza, na ukiitekeleza utaona matukio katika maisha yako na katika jamii yako na katika kazi yote ambayo unataka Mungu apate kukutendea. Haleluya. Uko na jawabu katika maisha yako, uko na neno, uko na nguvu. Maandiko yanasema kwamba na uwezo wa uhai ameweka katika uwezo wa ulimi. Haleluya. Unaweza tengeneza maisha yako vile unataka, ili kwamba ni kwamba you have to align yourself by the word of God. Haleluya. Baada ya kutii maagizo la Mungu, tii maagizo la Mungu. Sauli hakupata kuanguka sababu alitenda dhambi kubwa, lakini alianguka kwa sababu ya kukosa kutii neno la Mungu. Haleluya. Akapata kuviolate the act, tendo la kuhani. Haleluya. Tendo la kuhani ni huduma uombezi. Ukikataa kuomba, kubali kwamba kushindwa kuko mbele zako. Haleluya. Pata kupata kuishi katika maisha ya uombi. Ishi maisha matakatifu. Maandiko yanasema kwamba Yeriko haikuwekwa kwamba wapate kuimiliki, bali Yeriko ilikuwa ni mahali ambao ni pafari. Maandiko yanasema kwamba Yeriko ilikuwa ni mji ambao ni the city of the moon. Haleluya. Ni kumaanisha kwamba ilikuwa ni mji ambao ni wa maisha. Kila maisha ya kifahari ilikuwa katika Yeriko. Lakini andiko linasema kwamba walipewa maagizo kwamba wapate kuharibu Yeriko na wafalme wake wote, majeshi wake wote, na walikuwa wanajaribu wakipita. Haleluya. Ni mji ipi uno ambao Mungu anawaambia kwamba wasichukue kitu yoyote, wale wapate kujaribu wakipata kupita tu, wanajaribu wakipita. Na maandiko yanasema kwamba hawezi tena wakabypass Jericho. Maana ukibypass Jericho, Jericho itakukujia. Haleluya. Jericho ni ile jamii ambayo umepata kutoka, ile madhabahu ambayo kwa ikifuatilia maisha yako, itakutazama vile ambao unainuka, bali kuna stage fulani ambayo ikifika itakukujia na itakurudisha chini. Haleluya. Kila mtu ambaye yote kuna mahali ambayo ametoka na kuna Yeriko ambayo amepata kukuta, ambaye imejengwa, ambayo ni madhabahu ambayo inakumonitor maisha yako, inakuangalia vile unaendelea, inakuangalia masomo yako, inajua kwamba ukifika mahali fulani itakamata maisha yako. Haleluya. Inajua kwamba wewe katika ndoa utaenda utapata, lakini hautaishi. Haleluya. Biashara utapata kuweka, lakini hautakula matunda yake. Haleluya. Enda kwambia kwamba wewe enda, ninakuona vile unavyoenda, enda vizuri, lakini vile unavyoenda katika hiyo nguvu ambayo unaenda, hakuna mahali unaenda, maana maisha yako imekuwa monitored. Haleluya. Ameweka ukuta mbele zako. Na andiko inasema kwamba Yoshua anaamrisha kwamba ile ukuta bado kuharibu na kuendelea.
Haleluya. Hakuna chochote ambao utapata kuchukua. Tazama ni mji upi uno ambaye andiko inasema kwamba baada ya Yoshua kuiharibu na akachukua ufalme wake akapata kuanika juu ili kila mmoja apate kuona ushindi vile Mungu wao amepata kuweka ufalme wa Yeriko chini. Na andiko inasema kwamba ile mji alipopata kuiharibu akailaani, akasema kwamba na atakayejenga ukuta wako, haleluya, atakayeweka msingi wa ule ukuta kwa mtoto wake mkubwa ndio atapata kuitoa. Haleluya. Na kuweka malango yake tu ni kwa mtoto wake kitinda mimba. Ni mji huu, ni mji ipi huyo? Ni madhabahu ambayo imesimama. Haleluya. Ambayo ilipata kuinuliwa kwa kutolewa sacrifice kwake. Na inahitaji tu damu ya Yesu Kristo kuunganika na madhabahu ya damu ya Yesu Kristo. Hiyo tu ndio itapata kuwapatia uwezo ya kupata kukabiliana na ile ukuta ambayo imekuwa ikidai maisha yako kutoendelea, kutofikisha katika hatima yako. Haleluya. Wacha nikwambie jambo. Unajua ule ukuta inakutazama vile ambao unatoka utotoni mwako, inaona nyota yako vile inaenda, inaona vile watoto wako wanaendelea, lakini inasema kwamba ukifika kiwango fulani nitawakamata. Haleluya. Wakifika fulani fulani wanaingia kwa ulevi, wanakuwa diverted. Haleluya. Wakifika katika kiwango fulani, hiyo ndio wanaisambaratisha. Haleluya. Wakifika katika kiwango fulani, hiyo biashara ambayo umeanzisha, ambao unasema kwa Mungu ametenda, Mungu ameonekana, Mungu anajia, unaisifu mpaka inafika mpaka kiburi kinaingia, lakini ukuta inasimama inasema na kungojea. Haleluya. Inafika wakati inaachilia confusion. Kuna haijalishi vile unavyoomba, haijalishi vile unavyokamata anga, haijalishi urembo wako vile ambao umesimama, haijalishi, lakini ile inajalisha ni msingi gani, nguvu gani ambao unatumia. Haleluya. Are you obedient to the word of God? Hallelujah. Are you obedient to the word of God? Are you aligned with the Christ, the power of the cross? Hallelujah. Damu ya Yesu Kristo inafanya kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko inasema kwamba hauwezi ukabomoa ukuta hivyo hivyo. Sio kwa uwezo wako, si kwa nguvu. Wacha kujidanganya na anointing, haiwezekani. Hallelujah. Wacha nikwambie kwamba anointing is for service. Hallelujah. Hiyo nguvu ambayo uko nayo ni kwa masomo. Ulipata kwa masomo, lakini haiwezi kubomoa. Wala ino inahitaji sasa uwezo wa Mungu mwenyewe. Maandiko yanasema Jehova Mungu anasema kwa vita ambayo unapigana sio yako. Haleluya. Ni yake yeye mwenyewe. Andiko inasema kwamba na Danieli akasweka, akataka kujua. Haleluya. Akataka kujua jinsi ambavyo wana wa Israeli watakao kukombolewa. Na andiko inasema kwamba akaenda katika magotini kuomba. Na alipoomba ukuta akapata kujengeka katika anga, ambayo ilipata kuzuia hata malaika ambaye alitumiwa na Mungu, alitumwa na Mungu kuleta jawabu yake Danieli. Haleluya. Kama ako na uwezo wa kukamata malaika, na je wewe? Haleluya. Je maombi yako? Haleluya. Je wewe familia yako? Je ile hatima yako? Haleluya. Andiko inasema kwamba akapata kumzuia malaika ambaye amekuja akileta jawabu, na malaika ana uwezo wa kupigana na yeye. Haleluya. Maana kupigana na yeye mpaka amri itoke kwa Mungu mwenyewe, ndio vita ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Na akamata malaika kwa siku 21 bado amekumamata. Na andiko inasema kwamba Danieli aka aligned na the priesthood ministry, na huduma wa kimaombi, akiitisha mbingu msaada wa mbingu ikapata kukubali maisha yao, akapasua mbingu kupitia maombi. Na andika inasema kwa katika kupasua mbingu kupitia maombi ndio ombi lake likapata kufika kwa Baba, na Mungu Baba akapata kuachilia yule jeshi ambaye atakao kukabiliana na ile anga ambayo ikamata maombi yake. Haleluya. Na haya yanatoka kwa kutii kwako, na kutii kwako kunatoka katika uaminifu wako kwa Mungu. Haleluya. Wewe ni mwaminifu kwa kazi ya Mungu. Haleluya. Wewe ni mtiifu kwa neno la Mungu. Haleluya. Swali ambalo waweza kujiuliza, kwa maisha yangu haya yanampatia Mungu utukufu, na ndani ya moyo wangu ina nafasi ya Mungu? Haleluya. Ni nini ambayo nimechukua nafasi ya Mungu ndani yangu? Bwana Yesu asifiwe. Na hayo yote kabla upate kukabiliana na ile ukuta, kabla upate kukabiliana na ile hali yote ambayo imekamata ile hatima yako, imezuia hatima yako, rudi kwako wewe mwenyewe. Daudi akasema jambo moja kwamba Mungu, ninaomba kwamba ukapate kuchunguza moyo wangu, na ukapate kuchunguza roho yangu, na ukapate kujaribu moyo wangu, ukatazame kama kunao uovu yote ambao imepata kufichika ndani yangu ambayo inaweza kukuzuia kufanya kazi ndani yangu. Haleluya. Jambo la kwanza, tazama moyo wako, jitazame wewe mwenyewe kama kuna hali yote ambayo inaweza kukuzuia kutopatana na Mungu, kutopatana na mbingu.
Na sasa hiyo hali ukipata saa upata na ukaombe Mungu apate kuitakasa, apate kutakasika ndani yake. Na ukishatakasika ndani yake, ndio upate kuwa aligned na neno lake. Na ukishakuwa aligned na neno lake, na uwe aligned with the power of the cross. Na ukishakuwa aligned with the power of the cross, sasa uko na uwezo wa kusimama kuitisha jeshi la mbingu ikati kukabiliana na ile ukuta ambayo simama mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Naposimama kwa miguu zako kwa jina la Yesu. Twaishi maisha ambapo tunategemea ile uwezo na maarifa ambayo tuko nao. Kila kazi ambayo tunafanya tunategemea ile maarifa ambayo tuko nazo. Tunategemea ile elimu ambayo tumekuwa tunasoma. Tunategemea urembo ambao tuko nao kwamba ayaweza kutupatia yale mambo ambayo tunahitaji katika maisha. Na kila mtu katika maisha ako na hatima ambayo amechora katika maisha yake kwamba anataka kuyafikia. Lakini unapata kwamba katika safari ambayo ulianzisha, unaweza unakuwa fika katika barabara mpaka unakosa kufika katika hatima yako. Mpaka wajiuliza swali kwamba je, ni nani aliyeniroga? Wala kwamba ni nani ambayo amepata kuhusika katika hilo jambo ambalo siwezi nikapata kufika katika hatima yangu. Mpaka unakosa kupata jawabu katika maisha yako. Jawabu ni kwamba liko katika neno la Mungu. Andiko inasema kwamba hayo yote ameweka katika mikononi mwako, na ili ukapate kuwa mshindi na kuwa mshindi na ukapate kupita katika hiyo yote, ni kwamba jambo la kwanza kwamba ukapate kuwa mtiifu katika neno lake. Utiifu, utiifu. Maandiko yanasema kwamba kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Usitoe dhabihu kama kwamba unaona kwamba ndani yako hakuna utiifu ndani yako. Kutii ndio jambo la kwanza la muhimu sana. Andiko inasema kwamba Yoshua baada ya kuwa kicha kuwa ako na nguvu nyingi sana, bali alipata kutii na kushuka chini na kutenda jambo ambalo lina kutumbavu sana, kupata kuzunguka ukuta wa Yeriko. Tazama, ni tendo ambalo ukiona katika macho ya mwanadamu unaona kwamba ni jambo ambalo yakaa kana kwamba ni ya kupumbavu sana, lakini iko na nguvu ndani yake, iko na ushindi ndani yake, iko na ukombozi wa jamii ndani yake. Praise and worship anakuwa nyimbo. Praise and worship. Sahau kila kitu, ukapate kujirudia ndani yako wewe mwenyewe. Ndio uko na uwezo, uko na kila kitu ambayo yaweza kukusimamia ushindi wako, lakini unapata kwamba kuna mambo mengine ambayo huwezi kukabiliana nazo, maana kuna mengine ambayo yanahitaji Mungu mwenyewe, ili Mungu mwenyewe akapata kupigana vita zako. Jambo la kwanza, pata kumruhusu Mungu apate kuingia kwenye moyo wako. Chunguza ndani yako, jiangalie, jitazame. Kuwa kioo wewe kwako wewe mwenyewe, maana wajijua zaidi kuliko vile mwingine anavyokujua. Siri zako zote wewe mwenyewe wazijua, na yule mwingine anayekujua ni Mungu tu na shetani mwenyewe. Wajielewa vyema, wajijua vyema. Tazama ndani yako kama kuna ukaidi yote na neno la Mungu ndani yako, ukamwombe Mungu akapate kusamea, akutengeneze upya, akurekebishe upya, akujenge upya, akutahiri upya tena moyo wako kwa jina la Yesu. Unapojisalimisha sasa katika ibada, unapomwabudu Jehova Mungu, tukimpatia ibada zetu siku ya leo, ni ombi langu kwamba ukapate kuinua mikono zako juu kwa jinsi tu ya kusurrender before him as we call upon his name. Tunaposongea kwenye kiti chake cha neema siku ya leo kwa ujasiri na damu ya Yesu Kristo siku ya leo, jisalimishe kwake Jehova Mungu kwa ishara tu ya kuinua mikono zako juu. Unapofunga macho yako kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu hai, funga macho yako kila mmoja na mikono yako ukiwa umeinua kwa ishara tu ya kusurrender before him. Maana ishara yetu hii ni uwezo kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimesongea kwenye kiti chako cha rehema na damu ya Yesu. Baba, nimekubali mimi ni mwenye dhambi, nimewaza vibaya, nimetembea vibaya, kuna maovu ambayo nimeyafanya, maana asilia ya mwanadamu ni ya uovu ambayo yamenifanya nimekuwa mbali na wewe. Andiko lako linasema anayezificha dhambi zake Jehova, siku ya leo nakiri dhambi zangu, nakiri dhambi za watoto wangu, nakiri dhambi ya maeneo ambayo nimetoka, dhambi za mababu zetu nazikiri mbele zako, nakiri dhambi za wazazi wangu ambaye imeniunganisha pamoja na wao, damu yao ambayo imeunganisha pamoja na wao, nakiri ukapata kuitakasa. Na nena damu ya Yesu Kristo ikapate kutakasa Bwana, ikatakase moyo wangu. Damu ya Yesu ikatakase moyo wangu. Baba, ninaomba siku ya leo ukauchunguze roho yangu, ukaujaribu moyo wangu, maana neno lako linasema kwamba dhabihu lako ni moyo uliobondeka na kuvunjika, ndio hautaupulizia. Baba, siku uno wa leo navunjika mbele zako nikibondeka, mfalme ajabu, maana ninakuhitaji katika maisha yangu. Yesu mwana Mungu aliye hai, na kufanya kuwa mfalme juu yangu Bwana, na kufanya kuwa Bwana katika maisha yangu, na kufanya kuwa Bwana katika maeneo yangu, na kufanya kuwa Bwana katika nyumba yangu. Baba, pata kunitawala, tawala maisha yangu, tawala maeneo yangu, tawala nyumba yangu, niongoze mfalme katika njia zako Bwana. Baba, pata kunielimisha katika njia zako Baba. Jehova, nikapate kuyafanya matendo yako Baba, nikafanye matendo yako Jehova Mungu, mapenzi yako mfalme wa falme nikayajue Bwana, nikayatembee Jehova, nikapate ushindi ndani yako Bwana, maana neno lako linasema kwamba wote waliokukubali Yesu uliwapa uwezo wa kufanyika wana. Kwa sababu nimefanyika mwana, siku ya leo nina uwezo ya kupata kumiliki, nina haki ya kurithi katika ufalme wa Baba. Na Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neno lako linasema kwamba unanipa uwezo na mamlaka ya kutiisha na kunawiri na kupata kuongezeka, na natangaza kwa jina la Yesu Kristo kwamba napata kuongezeka katika anga yangu, napata kuongezeka katika biashara zangu, napata kuongezeka katika kazi yote ambayo ninafanya, kila kazi ya mikono yangu na napata kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunaomba neema yako mfalme wa amani, neema yako ikatubebe Jehova, neema yako ikatuongoze mfalme, neema yako ikatusaidie katika hii safari, maana bila wewe sisi ni bure Yesu, bila wewe hatuwezi mfalme, bila wewe tutashindwa Jehova. Tunakukaribisha ndani ya mioyo yetu Jehova, ukachukue nafasi yako na kutawala mara nyingine tena Bwana. Tunajisalimisha mbele zako Baba, tukisema tuna mwingine ila ni